Baada ya kuingia kwenye mafunzo ya TGNP, kwanza nilichokipata nilipata kujiamini. Nilikuwa nikijua wanawake walikuwa hawana fursa kusimama sehemu mbalimbali, kugombea vitu uongozi mbalimbali. Lakini kupitia kituo cha Taarifa na Maarifa, mimi mwenyewe nimegombea vitu ujumbe wa mwenyekiti wa mtaa kama mwanamke, nikapita kwa kura nyingi hadi nikampita mwenyekiti wa mtaa. Safari nyingine mimi kama mwana TGNP nimegombea ukatibu wa timu ushindi wilaya, nikawa katibu wa timu ushindi wilaya kama mwanamke kupitia mafunzo niliyopata TGNP ya kujiamini. Na vile vile kwenye kata yetu tumepelekea kupingana sana na masuala ya ukatili hasa kwenye mitaa, kata na jamii kwa ujumla. Na pia TGNP imenipa fursa ya kutoka Kasulu kwenda kupata mafunzo ya TGNP Dar es Salaam.
TGNP imetusaidia sisi kama kata ya Mlusi, tumepambana kupatikana kwa umeme katika kituo cha afya yetu au kiufupi zahanati yetu iliyopo kwenye kata yetu Mlusi. Tumepambana kupata maji, japo maji hatujapata, lakini yako kwenye process ya kupatikana. Jambo la tatu, tumepambana kupata kwa choo kwenye zahanati yetu. Zamani choo cha zahanati yetu kilikuwa ni cha hakiko standard, lakini tumepambana sisi kama wana TGNP au kituo cha taarifa na maarifa kata ya Mlusi, tumepambana kupinga masoko ya usiku na bado tunaendelea kupinga masoko ya usiku almaarufu kule kwa Shayo. Watoto waga wanapataga mimba za utotoni kutokana na yale masoko ya usiku. Lakini sisi kama wana TGNP au kituo cha taarifa na maarifa kata ya Mlusi tutaendelea kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia nikishirikiana na wenzangu ambao tuko kwenye chama kimoja cha kupinga ukatili wa kijinsia au kituo cha taarifa na maarifa.
Yule baba tukamuuliza, yule mama tukamuuliza, yo wale wazazi wake tukawauliza, akasema kweli kabisa alifungiwa mikono huku nyuma na akatandikwa. Wale wa baba, wale wa baba, wale wa nani vijana wake, tukawaambia haya ni makosa makubwa kuwapiga wazazi, na nyie muko mnazaa. Yule baba kabisa anampiga, ana mke wake, sema tu wanaishi familia moja. Sasa wewe ulishazaa hata mtoto, una watoto wawili, bado unakuja kumfunga baba yako, wamegombana mama yako. Ulijua kwamba kisa na mkasa walichokigombania ni nini? Akasema mimi sikujua. Sasa wewe kwa nini unaingia mambo ya baba na mama? Yule baba kafunguka akasema, yani hapa nilipofika napiga kelele, yeye alikimbia kulala kwenye nyumba ya mkazanaye ambaye ni mkamwana. Mimi nilikuwa nataka nije aje humu alale humu. So tukasema wewe kijana, si unasikia sasa huyu baba alitaka mama yako aje atandike, lakini na wewe ukaenda kumficha kwenye chumba chako ambacho ni cha kijana wake. Kaza mimi shida yangu ilikuwa ni hiyo tu, nitaka mimi nimelewa, nataka aje atandike ili nipumzike, naye akakimbia kwenye nyumba ya mtoto wake. Tukamwambia hivi, wewe kijana ulikosea. Hapa tungekuwa tuko tunaongea tuko mahakamani ungepewa adhabu, lakini katika hili sisi tunawashauri muendelee kukaa vizuri na wazazi wenu. Kwa hiyo kesi wakawa wamesema kwamba asanteni kwa kutushauri, wala kwa mtendaji hatujaenda, wakakubali mashauri yetu, wakasema yani na sisi tunatamani kujiunga, tukasema karibuni.
Kwa mfano, ilikuwa mwezi wa 9 mwaka jana, ilitokea baba mmoja kutoka kata jirani, kata ya Msambara, tarafa ya Kabanga. Yule baba alikuwa na mke wake, wa kwanza, baadaye akaja akaoa mke wa pili. Alivyooa mke wa pili, yule mke wa pili akafariki. Baada ya hapo akaoa mke mwingine wa tatu. Yule mke wa tatu akaja akataka, yani alimteka yule baba kiasi kwamba yule baba akataka kupokonya mali za yule mke wa kwanza. Lakini yule mke wa kwanza akawa anajitetea. Ndani ya kujitetea, yule baba akawa akikutana naye anampiga na anataka kunyang'anya yale mashamba yote na nyumba pia. Yule mama akawa anawaelezea watoto wake, maana ana watoto wakubwa ambao tayari wanajitegemea kwa muda huu. Baada ya hapo, wale watoto walienda kwa yule baba kwa ajili ya kumuuliza, baba, kwa nini labda unafanya kitu cha namna hii? Maana unakuwa unafanya kama ukatili, kwa nini unamuonea mama yetu? Wale watoto walivyo nani vile, yule baba aliamua kuinua vagi. Aliinua mgogoro na ule mgogoro ukapelekea mpaka wale watoto wakaja wakapelekwa lock up. Baada ya kupelekwa lock up, mama yao akaenda kuwatolea dhamana, wakatolewa lock up. Baada ya hapo, yule Yule baba hakukubaliana, akaiendeleza kesi, wakatakiwa wapelekwe mahakamani. Muda ule wanatakiwa kupelekwa mahakamani siku hiyo, kama leo, kesho wapelekwe mahakamani. Sisi TGNP tulipewa taarifa. Baada ya kupewa taarifa, tuliamka mapema mno kabla ya muda ule wa kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo tulifika pale polisi, tukaenda tukazuia, tukaonana na mpelelezi wa kesi ile, alioshika kesi ile. Baada ya kuonana naye tukajitambulisha sisi ni TGNP kutokea wapi, akatusikiliza, tukamwambia tunaomba hiyo kesi isipelekwe mahakamani ili mradi tu sisi tupate muda wa kuanza kuongea nao wale watu, ile familia, kabla haijafika mahakamani. Baada ya hapo tukafanikiwa, yule polisi akatuachia kuwapeleka mahakamani, tukarudi nao pale. Kuna ukiwa polisi, kuna sehemu kuna vijumba kwa nani dawati ya jinsia, tukaenda kupumzika pale, tukaongea na ile familia, tukawaomba wale watu wajishushe ili yule baba aweze kuwaelewa, wamuombe msamaha, ila wakati wanamuomba msamaha watafute watu wazima wawili au watatu kwa ajili ya kuwasindikiza ili waweze kuelewana na yule baba yao. Wale watoto kutokea siku hiyo, ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili walienda kwa yule baba kumwomba msamaha. Yule baba akakubali ule msamaha wa watoto wake. Baada ya kukubali, wale pale watoto wakashukuru, wakafurahi, na mpaka hapo ikawa kesi imeisha, haikwenda tena mahakamani na wala haikwenda sehemu yoyote ile, na mpaka ikapelekea baba alivyokubali kwa samehe, akamwambia kwamba sasa itabidi tuite serikali ya kijiji ili kwa ajili ya kutengeneza namna gani tugawe mali, nisije nikaingilia tena mali za watoto. Na kweli wakafanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo serikali za kijiji, mwenyekiti akahusika na kila mmoja akahusika pale, mtendaji akahusika wakata ile ya Msambala na wajumbe baadhi wa pale nani Kabanga wakahusika. Kwa hiyo yule baba akawa amewasamehe na mali ile ikagawika, mama akabaki na nyumba yake na mashamba yake, na baba akabaki na nyumba yake na mashamba yake pia. Baada ya hapo serikali ya kijiji cha Kabanga ikaomba wale watu waliosababisha hii kesi isiende mahakamani ni wepi. Wale watoto baada ya kuwaelezea ikabidi wawaeleze kwamba sasa tunaomba wale watu waliosababisha kitu hiki mtuitie ili waje watutengenezee hicho kituo cha taarifa na maarifa kwenye kata yetu, na sisi walau tuwe tunapata watu wanaweza kututetea.